Naam, tukitoka kaskazini mwa nchi turejee hapa hapa kwenye joto kali na maji Dar es Salaam. Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wamesema kwa mwaka 2026 wanatarajiwa kuongeza umakini zaidi barabarani ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zimeonyesha asilimia kubwa ya ajali hizo zimesababishwa na bodaboda. Mwanahabari wetu Egbert Alfred Mpanda Bodaboda Junior huyu na habari hiyo.
Mwaka 2025 umeendelea kuwa mwaka wa changamoto kubwa katika usalama wa barabarani. Bodaboda, usafiri unaotegemewa na mamilioni ya wananchi kila siku, pia umeendelea kuongoza kwa idadi ya ajali barabarani. Katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI, takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 43 ya wagonjwa wengi waliopelekwa mwaka huu walitokana na ajali za bodaboda. Hali hii imeleta simanzi.
Kwa asilimia kama 43 wanakuwa ni bodaboda, lakini kinachotokea unakuta na wale wengine ambao hawakupata ajali kwa sababu ya bodaboda, na wenyewe pia wanaweza wakawa, inawezekana chanzo ni bodaboda.
Kwa waendesha bodaboda, mwaka 2026 unaonekana kuwa mwaka wa kujitathmini na kubadili mwenendo. Wengi wanasema wamejifunza kutokana na madhira ya ajali na wako tayari kuwa sehemu ya suluhisho.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunisimamia. Kiufupi, bodaboda inatakiwa tuwe makini sana pale ambapo tunapoingia barabarani, na pia vile vile tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mwaka 2026 ni mwaka ambao inatakiwa tuwe makini sana bodaboda katika kazi zetu za kila siku.
Lakini sometimes bodaboda sisi inaweza tukawa tuko makini, lakini mtu mwingine ana gari akaja akakugonga makusudi, lakini mwisho wa siku hata kama yule ndo ana makosa, inaonekana bodaboda ndo mwenye makosa siku zote ndo anavyokuaga. Lakini kinachotakiwa tu bodaboda ni kuwa makini barabarani.
Kwa mwaka tulivyojipanga ni kuongeza umakini barabarani, na pia tunawashauri abiria katika zile elementi mbili tunazokuwepo nazo kwa ajili ya abiria kuvaa nyingine moja na mimi mwenyewe moja. Abiria wengi wamekuwa wakizikataa hizo elementi, hawataki kuzivaa. Kwa hiyo tunawashauri unapompa elementi avae, maana ni kwa ajili ya kumkinga yeye.
Ujumbe huu si kwa madereva bodaboda tu, lakini wote kwa umoja wao wanasema umakini unahitajika zaidi, hasa maeneo ya mataa.
Madereva wote wa vyombo vya moto inatakiwa tuwe makini sana barabarani, hasa bodaboda. Ujue bodaboda ni chombo ambacho kinadharauliwa tuseme na madereva wa gari, sawa. Hata ukikutokana gari na makosa, ila umemgonga bodaboda, ila bodaboda anakuja kubeba yale makosa yako, japokuwa wewe mwenye gari una makosa. Ile mimi nataka bodaboda tujaribu kuwa sana makini, hasa sehemu za mataa. Mataa bodaboda waga tunafujo sana sehemu za mataa, na sehemu za mataa ndo waga bodaboda wengi tunapataga ajali. Mimi nilikuwa naomba sana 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 sehemu za mataa tujaribu kuwa watulivu.
Wadau wa usalama barabarani wanasema endapo kauli hizi zitatekelezwa kwa vitendo, mzigo wa ajali utapungua na hospitali zitapata nafuu. Kwa mujibu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, limesema kuwa ajali za barabarani zilizotokea katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2024 zilikuwa 1735, huku ajali 1198 kati ya hizo zikisababisha vifo katika kipindi hicho. Je, mwaka 2025 umekuwa mwaka wa aina gani? Egbert Alfred Jr., EATV, Dar es Salaam.